Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika mkate wa mayai kwa kutumia mchapo. Na matayarisho yetu leo ninaotayarisha katika mkate wangu huu, nina sukari ambayo nitaisaga. Utapata wepesi kwa ajili ya kupika mkate wako ukisaga sukari, na hiyo ni vanila nitatumia nusu kijiko cha chakula ama kijiko kidogo cha chai kitakuwa ndo kipimo chake. Na hicho ndo kikombe ambacho nitatumia unga, sukari pamoja na mayai. Na hiyo hapo ni hiliki, nimepima kijiko kidogo kile cha chai. Na huo unga una baking powder kabisa ndo nilotumia mimi, lakini unatakiwa ukitumia utie baking powder kijiko kidogo kile. Halafu na hayo ni mayai 6. Kwa hiyo kwa kipimo changu mimi nimetumia mchapo ndo nitakaotumia kama huo unavyoona hapo, na utachukua bakuli lako pana pana kwa ajili ya kupigia huu mkate. Mkate huu utaufanya kwa mkono tu leo. Na nimetumia dakika 7 kuupiga, wala sio muda mwingi, na mtu yoyote anaweza akaufanya vile vile. Ukifuatilia vipimo vyangu, basi mkate wako utakuja vizuri na utatoka mzuri kama nilivyopika mimi. Isipokuwa hapo kwenye pani ya kuchomea, wewe unaweza kutia kwenye sufuria ama kitu chochote cha kuchomea keki ukachoma mkate wako. Hapo ile sukari nimeisaga na nimetia humo kama unavyoona, sikujaza kikombe kwa sababu mayai yangu yatafika hapo hapo. Vipimo vyako viwe sawa sawa na kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo umeona sukari saizi yake ni kama robo tatu ya kikombe. Kama unataka kujaza, na maana unaweza kuongeza yai moja likawa yai la 7. Kwa hiyo mimi mayai yangu 6 yamefika sawa sawa na sukari kama unavyoona hapo. Nitachanganya na unga wa ngano utafika saizi hiyo hiyo. Kwa hiyo mkate wako utatoka vizuri, wapenzi wangu. Kama ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako, pamoja na komenti, nasoma komenti zenu, na musiache kuangalia video zangu kila wakati nitakapokuwa naziweka na kufuatilia. Hapo mkate wangu ninaupiga kama unavyoona hapo. Nitaupiga mpaka utakapokuwa kama hivi, tayari umeshajaa. Mkate wa mayai 6, nimetumia mchapo kupiga huu mkate wangu. Kwa hiyo hapo mkate unaanza kutia vitu sasa hapo. Hapo nimetia sukari kama saizi ile ulivyoiona, na pamoja na mayai na unga unatakiwa ufike saizi ile ile. Kwa hiyo utachanganya taratibu unga wako, usifanye kwa haraka wala usiumimine kwa pamoja. Halafu utakuwa unachanganya kidogo kidogo. Unaweza kutumia mwiko vile vile kufanyia, hata kama mfano huna mchapo, na ukachanganya hivyo hivyo kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo utachanganya taratibu huku ukigeuza geuza mpaka unga wote uumalize kidogo kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo ufanye hivyo na mkate wako utakuja vizuri na wala hauna shida, wala usitafute mashine wala nini. Unaweza kama una mashine na uoni tabu, basi wewe fanya kwa staili hii, mkate utakuwa mzuri na mtamu vile vile. Naonyesha hii kufanyia kwa sababu watu wengine hawana uwezo wa mashine na wanaweza kutumia kupiga kwa mkono. Hata kama una mashine vile vile utaamua vile vile kuamua kufanya kwa mkono kama nilivyofanya mimi. Hapo tayari nimetia hiliki, natia na vanila kijiko kidogo, saizi ya kijiko kidogo cha chai. Kama unavyoona hapo, nitachanganya vizuri na nitatia katika pani yangu kwa ajili ya kwenda kuchomea. Lakini vile vile kama ninavyosema, huna lazima kutia katika pani ambayo mimi nitakuwa nimetia. Unaweza kutia katika sufuria ama chombo chochote cha kuchomea ambacho mwenyewe unaweza kuchomea keki, basi unaweza ukafanyia vile vile. Kwa hiyo mimi leo nimependa nifanye show hii kwa kutumia haya mayai 6 na utakuja vizuri. Na wewe usiache kuangalia video hii pamoja na kushare na rafiki zako, pamoja na kusubscribe na kulike, nasoma na comment zenu vile vile wapenzi. Haya, mkate wangu nimeshautia kama unavyoona tayari hapo, na tupia tupia na hizo zabibu kwa ajili ya kupendezesha mkate wangu. Kwa hiyo nikimaliza hapo nakwenda kuuchoma kwa moto wa 180.
Hapo tayari nimeshaupamba mkate wangu. Na wewe ebu fuatilia vizuri video zangu na mapishi yangu uone, utafaidika na mambo mengi tu na kila kitu kitakuja sawa kama ninavyofanya mimi hapo. Asanteni sana, musiache kusubscribe na kushare na marafiki zenu. Shukrani.